Ufukwe wa Ziwa Victoria ulikuwa unatisha, kwa ni mchafu zaidi, makopo, machupa, uchafu unaomwagwa na maji wote ulikuwa hauna mtu wa kuokota.
Hali hiyo ndio ilipelekea nifike na kuweka wazi hali ya usafi katika eneo hili ambalo ni eneo pendwa kwa wakazi na wageni wanaofika katika mji wa Bukoba. Siku mbili baada ya taarifa hiyo, hatua za awali za kuanza kufanya usafi katika eneo hilo zilianza kufanyika.
Tumeweza kujitolea kupita na kufanya usafi katika fukwe zetu za Bukoba Manispaa, ambapo kwa sasa fukwe zetu ni safi, fukwe zetu ziko katika hali ya uzuri kabisa na utulivu. Tunawaalika wananchi wote wa Bukoba kuweza kuzuru maeneo hayo na kuweza kurefresh na kupata burudani mbalimbali ambazo zinakuwa zikifanyika katika maeneo hayo.
Mbali na kufanya usafi katika eneo hilo, idara ya afya katika Manispaa ya Bukoba ikaweka wazi mipango walionayo ya kuimarisha usafi katika maeneo hayo.
Lakini pia kama manispaa tumetengeneza utaratibu na tuna utaratibu ambao kila mwisho wa wiki tunakuwa timu ya wataalamu inakuwa ikipita katika bichi hizi kuweza kuangalia na kuimarisha hali za usafi.
Tutafanya pia hali swala la uhamasishaji kwa viongozi wetu wa ngazi ya manispaa ili waweze kupata watu wanaoweza kuwekeza humu ndani, wawekeze vitu vizuri vizuri, watengeneze tu garden tuliko tuzuri, watu wawe wanakuja wanafika hapa wanapumzika, kutengeneza vimbweta kama 50 hivi vya watu wanakuja wanakaa, anatoka kuogelea anakaa sehemu kwanza anapumzika, sio kwenye mchanga.
Mazingira na muonekano wa sasa katika fukwe hizo unazungumziwa tofauti na watumiaji wa maeneo hayo.
Kuna muda tulikuwa tunaogopa kutokana unavua viatu kutembea mita 2 unakutana kipande cha chupa kinakukata, lakini kwa sasa hivi afadhali, usafi umefanyika, watu tuna enjoy na watu wanakuja kwa wingi, maki kulikuwa na harufu ambayo sio nzuri, lakini sasa hivi ni hatukiagiza ka chips kako kijanako kwenye mkoba unakula bila shaka yoyote.
Swali ni je, mipango na mikakati hiyo ya kufanya usafi katika fukwe hizo itakuwa ya kudumu?
Red Cross, mahali popote kwa watu wote. CHW, nyumba kwa nyumba kwa watu.
Benson Eustace, Habari Weekend, Bukoba, Kagera.